Uhali gani mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tumekutana na Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 18 ikiwa ni msimu wa kwanza wa mkasa huu. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 07 43217523 ni WhatsApp only. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo bado alikuwa wakimshangaa Salome akiwa na mambo ya ajabu ajabu sana. Sasa tunarudi kwenye nyumba ya Madam Rose tuangalie nini kilijiri huko. Salome alifanya nini mapya huko? Karibu ungana nami nikujuze nini kiliendelea kwenye mkasa huu wa Kurudi kwa Moza. Kama hukupata fursa ya kufuatilia mkasa huu kuanzia mwanzo, basi unaweza kwenda pale YouTube ukaandika Simulizi Club na ukapata mwanzo wa mkasa huu mpaka hapa ambapo umefikia leo, ili kupata kuelimika na kuburudika kupitia mkasa huu wa kweli. Naamini utaburudika zaidi kwa kwenye channel yetu, kwa sababu kuna mikasa, visa vya kweli vya kusisimua, simulizi za kichawi, za kijasusi na chombezo, utachombezeka sawa sawa. Karibu sana mpenzi msikilizaji, basi endelea kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati, ikiwa ni mwisho wa mkasa huu. Ndio kwanza tunaanza. Jamani, huyu dogo Salome mnamuelewa kweli? Jamani, yule mtoto kaka zangu ana mambo ya ajabu ajabu, yani ajabu sana. Nimejaribu hata kulala naye nimchunguze, lakini Ila we Sara, una moyo. Hata kulala na mtu asieleweka vile unaweza. Mtoto haeleweki yule. Sijawahi kumuelewa toka siku ya kwanza amekuja humu ndani. Ila kuna kitu nahisi kuhusu huyu dogo. Kipi hicho Doto? Ghafla akasikia sauti ya mama yao ikimuita Salome kwa ukali sana. Ikabidi nao waende kushuhudia kuna nini, mbona Salome ameitwa hivyo? Kufika sebleni wakamkuta mama yao akiwa na Ana, alafu muda kidogo Salome naye alifika, ila kabla hajaongelewa chochote walishangaa kumuona mama yao akimsogelea Salome na kumsukuma kwa nguvu. Rosie alijua Salome ataanguka chini, ila ilikuwa kinyume cha hayo, maana Salome hakuanguka chini. Rosie akamsukuma tena, ila Salome alisimama vile vile. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana, mtu mzima kumsukuma mtoto na asimame kama mlingoti. Muda huu Rosie alipotaka kumsukuma tena Salome, alishangaa mkono wake ukianza kutetemeka. Kila mmoja ndani ya nyumba ile alimshuhudia Rosie akitetemeka mkono. Ana aliinuka, kwani aliona mama yake akiwa anateseka pale, yani akiwa anatetemeka ule mkono, na mama yake asije akaumbuka. Kisha Ana akanyanyuka na kumsukuma yeye Salome sasa. Ila kwake ndo ikawa kinyume kabisa, kwani mkono wake uliganda kwenye mwili wa Salome. Kila mmoja alikuwa akishangaa, na kati ya wale mapacha na Sara hakuna aliyeweza kuongea neno lolote lile. Mara Salome alianza kuelekea vyumbani, ila Ana ambaye mkono wake uliganda kwa Salome alikuwa akimfuata nyuma, alafu Rosie ambaye mkono wake ulikuwa ukitetemeka alikuwa akimfuata nyuma pia. Kitendo hiko kiliwafanya wale mapacha na Sara wafuate kwa nyuma, kwani walitaka kujua ni kipi kinaendelea. Ni kitu gani hiko kinaendelea, au huyo Salome anataka kufanya nini? Salome aliongoza moja kwa moja mpaka chumbani kwa Rosie na kufungua mlango. Kisha kila mmoja aliyekuwa akimfuata nyuma, huku wengine hawaelewielewi tu. Alikutwa Patrick akiwa amelala chini sakafuni. Salome alimwangalia Rosie na kumwamuru, "Mwamshe." Rosie akiwa anatetemeka alisogea kwa Patrick na kujaribu kumwamsha. Alimwamsha kwa muda ila akashindwa. Akainua kichwa chake na kumtazama Salome. Akamtazama kwa uoga kisha akamwambia, "Na kuomba basi wanangu watoke humu chumbani nimwamshe." Unashindwa nini kumwamsha hivyo hivyo? Tafadhali mwanangu, usinidhalilishe. Nakuomba uambie watoke kwanza ndo nimwamshe. Nipe dakika chache tu nitakuwa nimemwamsha. Salome akatoka nje na wengine wote walimfuata kwa nyuma hadi sebleni. Kwa hiyo alimwacha mama yao akiwa chumbani na Patrick. Kila mmoja alikuwa akimshangaa tu Salome, na wala Ana hakuweza kuutoa mkono wake kwenye mwili wa Salome, maana uligandia pale alipotaka kumsukuma. Kwa hiyo alikuwa amesimama tu. Kwa maana hiyo alikuwa amesimama tu na hakuna yeyote aliyethubutu kukaa wala kusema neno lolote lile kwa wakati ule, kwani wote walijikuta wakimtizama tu Salome. Baada ya muda kidogo mama yao alirudi na Patrick sebleni, na muda huu hata Ana hakuweza kuutoa ule mkono pia. Salome alienda kumfuata Patrick na kumkalisha kwenye kiti, kisha akampitisha mkono wake machoni na kusema, Nataka uone yote, zaidi ya yote ambayo mkeo amekuwa akikutendea kwa miaka yote hii. Ikawa kama akili ya Patrick imefunguliwa kiasi hivi, kwani alianza kujishangaa na kuhoji kuwa yuko wapi? Niko wapi hapa? Ni Salome peke yake aliyekuwa na ujasiri wa kumjibu. Watakiwa kutulia kwanza, maana ndio umetoka kifungoni. Ni ngumu kujua kwa mara moja ulipo. Tulia kwanza, tuliza akili alafu utajua ulipo na kila kitu kitakuwa sawa. Ingawa kuna baadhi ya vitu utavitambua baadaye sana. Patrick alikaa kimya, kwani alikuwa kama haelewi vile. Alitamani kumhoji Salome lakini hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kufanya hivyo. Kisha Salome akainuka na kwenda zake ndani. Kisha akawaacha wote pale sebleni. Yaani kama kuna siku ambayo Rose aliwaonea wanaye aibu, basi ilikuwa ni siku yao ya kwanza leo. Maana naye hakuweza tena kukaa pale sebleni, bali aliondoka na kwenda chumbani. Kisha Ana naye akafuata na kwenda chumbani kwake. Kwa hiyo sebleni walibaki wale mapacha, Sara, Patrick. Muda kidogo Patrick alimwangalia Sara na kumuomba, naomba uniletee simu yangu na funguo za gari chumbani. Sara hakubisha wala nini, alifanya hivyo na kwenda chumbani kwa mama yake, ambapo aligonga mlango na mama yake alimkaribisha, kwani alijua ni Ana. Akashangaa kumuona Sara, akamuuliza kwa mshangao, vipi tena? Baba kanituma funguo zake za gari. Chukua hivyo hapo mezani mpelekee. Yaani siku ya leo hata kuhoji hakuhoji, zaidi ya kusema funguo zilipo na simu ya mumewe. Simu ambayo mume wake ana kitambo sana hajaishika wala kuwasiliana na watu. Sara aliichukua na kwenda kumpelekea baba yake huyo wa kambo. Alipompa tu Patrick alitoka nje na kuondoka zake. Tena hakuna aliyemuaga kuwa anaenda wapi. Wale mapacha waliangaliana na dada yao Sara, alafu Sara akawaambia, yaani kwa matukio haya mimi naogopa hata kulala peke yangu. Sasa utalala nani? Sijui yani. Basi kalale na Ana au Salome. Hawa watu bora niambie nikalale getini na mlinzi. Na waogopa hao watu kama kitu gani? Mara Salome akatokea. Sara akajikuta tu akimwambia, baba kaondoka tena bila kuaga, alafu leo kachukua na simu yake. Ungekuwa wewe ungeweza kuaga? Kivipi? Waifaa hujui babangu alivyokuwa anatendea kwenye nyumba hii, si ndio? Sasa anatambua kila kitu. Maswala kumfanya mwenzenu kama ndondoo cha mwisho leo. Sara aliangalia wenzie, alafu Salome alitoka nje kabisa na alionekana akielekea getini ambako alitoka na kuondoka. Sara akauliza wenzake, jamani, mnamuelewa huyu mtoto? Mimi simuelewi kabisa, wala sitaki kuongea sana. Hata mimi simuelewi, ila naogopa kuongea sana. Kisha wale mapacha akaondoka zao na Sara akaondoka zake pia. Rose alipoona mwanae Ana hajaenda chumbani kwake, ikabidi na yeye mwenyewe aende chumbani kwa Ana. Aliingia na kumuuliza mwanae, hivi wewe umeweza kumuelewa huyu Salome kweli? Mama, naomba tuzungumze usiku kwenye muda wetu, sio muda huu. Hata tukisema tuzungumze usiku, hata tusikia kweli? Mama, mimi ndo nimekwambia, bado natafakari maana sipo sawa kabisa. Amewezaje yule kunigandisha mkono wangu mimi mama eh? Yule msichana na majini sio bure. Ndio maana kwambia tujadili. Yule msichana na majini. Tujadili sasa hivi. Unajua ile majuzi nilienda kwa mganga mwingine, alafu ndani kwa mganga nilimkuta Moza. Moza? Ndiyo, nilimkuta Moza. Si amekufa huyo mama? Mwanangu, hatuna uhakika na kifo cha Moza. Kumbuka maiti yake ilitoweka kaburini. Ndiyo ilitoweka, ila nikajua utafanya jambo mama. Na haukufanya jambo lolote. Imekuwaje hadi Moza awe hajafa kweli? Mimi sijui mwanangu. Ila kama ile dawa iliyomuua Moza ilichomwa moto, basi tumeisha. Una maana gani mama? Ile dawa mwanangu ambayo nilipewa ilikuwa hairuhusiwi kuonekana na mtu yoyote, alafu sitaki kuiweka mbali na nyumba yangu. Ndio maana nikaifukia kwenye ua ili nijue ni ua gani nimeifukia. Ni ya muda mrefu sana ile, na ilikuwa hairuhusiwi kuonekana na mtu yoyote wala kuungua moto. Ndio maana hata kuunguza mboga humu kwenye nyumba yangu huwa sitaki. Sasa kama imechomwa moto sijui itakuwaje. Ndio maana tutaka kumzika nayo Moza. Sasa mama, kama imechomwa moto itakuwa imechomwa na nani wakati Moza alikufa nayo mkononi? Kwa maana hiyo inawezekana itakuwa ipo mahali eh? Lakini mbona tulitafuta bila kuiona popote? Mimi nadhani mama tufanye usafi kile chumba cha Moza, tuitafute kabla hata hayajaa majanga. Sasa lile shetani lalala mule kwenye chumba cha Moza. Ah, yani huyo mtu ananiumiza kichwa balaa.
Ila mama, na wewe kwa nini dawa ya maana hivyo ukaenda kuifikia kwenye ua? Mbona mimi dawa yangu ile ipo chini ya godoro? Ni masharti ya ile dawa mwanangu. Kwanza haikutakiwa kuwekwa ndani ya nyumba, ila inatakiwa iwe karibu na nyumba. Alafu haitakiwi mtu aione. Basi mama, nitatumia dawa yangu ili tufanye kitu, ili tuweze kupekua kile chumba cha Moza. Sawa mwanangu, ndio maana nilikuwa nakufuata ili tujadili. Sasa nataka tufanye kwenye muda wetu, si ndio? Unadhani mambo yalivyonitinga hivi tutakumbuka kujadiliana kweli? Ni ngumu mwanangu. Kweli mama, ila chanzo cha mambo yote haya ni mwanao Sara. Yaani mimi simpendi yule mdada kabisa. Kweli mwanangu, chanzo cha yote ni Sara, lakini mwanangu, kumbuka hilo, yule ni dada yako, mpende tu. Rosie alijaribu pale kumshawishi mwanae ili ajenge upendo kwa ndugu yake, maana alikuwa anapenda watoto wake wote wapendane. Salome alienda nyumbani kwa mama yake na kumkuta kama kawaida akiwa na wale wadogo zake John na Joseph. Aliwasalimia kisha mama yake akamuomba chumbani kwake ili wazungumze. Salome, kwanza nimefurahi umerudi binti yangu. Mambo yako siku hizi sielewelewi kabisa. Alafu ngoja nikuulize kitu. Hivi una simu wewe? Salome akacheka. Sio unacheka Salome. Nijibu, una simu? Ndiyo nina simu. Umeitoa wapi? Babangu kanunulia niweze kuongea naye. Haya, wadogo zako wameniambia Ashura hakuja huku kwenye hii nyumba mpya. Alafu wewe na Ashura kuna mchezo mlikuwa mnaucheza, kisha Ashura akaanguka. Unajua sijaelewa hapa. Haya, naomba nieleweshe maana huyo Ashura hata nikimpigia simu zangu apokei zaidi ya kunitumia ujumbe tu. Mama, hivi hata nikikueleza utaweza kunielewa kweli? Nieleze tu. Kwani sikuelewe? Ah, acha tu ufahamu unavyofahamu. Ashura yule sio ndugu yako. Ashura yule si ndugu yako? Uliza kwa ndugu zenu walipo. Hivi wewe mtoto unaongelea nini? Mbona sikuelewi? Huyo mama mdogo Ashura yupo kwenye kijiji cha baba yenu. Amesema anaenda kuangalia kaburi la baba yenu. Kwa hiyo ungeenda na wewe kijijini kwenu ili uulize vizuri kuhusu Ashura. Tutaenda na wewe. Hapana. Mimi nitabaki. Ila utaenda na wadogo zangu, mimi nabaki na babangu. Haya, nitafikiria kwenda. Salome akainuka na kumfanya Neema amuulize tena. Sasa mbona unaondoka kabla sijamaliza maongezi na wewe? Subiri mama, nakuja sasa hivi. Salome aliondoka zake, Neema naye alitoka, ila kiukweli hakumuelewa kabisa mwanae na mambo aliyokuwa akiyafanya. Alipokaa muda kidogo mwanae alirudi, kisha akampa mama yake tiketi. Nimeshakukatia tiketi wewe na wadogo zangu ya kwenda kutembelea kaburi la babu. He? Kwa ndo unataka tusafiri? Ndiyo, si naenda kukaa wiki tu, mnarudi au? Kwa tiketi umekata kuondoka lini? Kuondoka kesho. He? Salome. Hebu acha masihara. Tutaondokaje kesho wakati hatujajipanga? Unataka mjipange nini? Sijapanga nguo za watoto, sijamnunulia mama yangu vitenge. Ni hayo tu au kuna mengine? Ni hayo ndiyo. Basi nitakusaidia. Yaani wewe tulia tu. Nitakusaidia kupanga kila kitu, ila tiketi ni ya kesho. Neema alimshangaa sana Salome ambaye ni mtoto wake kuwa amebadilika sana na amekuwa na maamuzi ya haraka haraka mno. Akawa anaziangalia tu zile tiketi ambazo amekatiwa na Salome. Hakuelewa amekatiwa muda gani wala Salome ni saa ngapi ametoka mule ndani na kwa nini amekata tiketi haraka kama hivyo. Kama mzazi lazima huwe unajiuliza hapo. Wale ambao tuko mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu, basi naomba hebu udondosha komenti yako hapo chini nijue uwepo wako. Ama gonga like nijue uwepo wako. Usisahau kushare, kualika ndugu na marafiki waje kujifunza na sisi na kuburudika pia katika channel yetu ya Simulizi Club. Usiku kwenye mida ya saa 3 Neema akiwa amejipumzisha akamsikia Salome akiingia ndani kwake na kumwambia, "Mama, kila kitu nimekupangia, kwa hiyo kesho safari. Nguo zangu na za wadogo zako je, umepanga?" "Ndiyo tayari, ila vitenge bado sijanunua. Nishaenda kununua." "He, hebu tuvione." Salome alimtolea Neema vitenge ambavyo aliviangalia na kushangaa tu. Salome amewezaje kwenda mjini kwa muda mfupi vile na kuchagua vitenge vizuri? Akainuka na kuangalia mabegi. Ni kweli alikuwa amepangwa vizuri kabisa, kwa hiyo hakuwa na cha kubisha kuhusu safari ya kesho. Swala hilo likamfanya asahau kwamba alishashauriwa ampeleke mwanae kwenye maombi. Nishaongea Deva Taxi, kwa hiyo atakuja kuwachukua kesho asubuhi. Kwa hiyo nyumba nani atafunga? Mimi nitafunga, mkiwa mnarudi mtanikuta. Maana nitakuwa narudi mara kwa mara hapa.
Neema alimwangalia mwanae Salome, hakumaliza maana kwa kawaida Salome wake ni muoga, ila leo hii anakubali kuachwa mwenyewe nyumbani na anasema atakuwa anarudi mara kwa mara. Hata wakirudi watamkuta. Unajua alimshangaa kwa kweli eh? Ila akajisemea labda ndio kukua kunamfanya abadilike. Usiku wa manane Rosie alichukuana na mwanae na kwenda kufanya msako kwenye chumba cha Moza kutafuta ile dawa iliyomuua Moza, maana walihisi bado ipo ndani. Basi walipekua pekua lakini hakufanikiwa kuona. Ndipo alipoanza kupekua nguo moja moja ya Moza, ila Ana alimwambia mama yake, "Mama, tutajichosha bure, ngoja tuende chumbani kwangu nikachukua ile dawa yangu ituonyeshe hiyo dawa iko mahali gani." Rosie aliafikiana na mwanae na kujilaumu kuwa kwa nini walikuwa wakijichelewesha wakati kuna njia rahisi ya kufanya. Basi wakatoka mle chumbani kwa Moza na kuelekea chumbani kwa Ana. Walipofika walishangaa kumwona mtu amekaa kitandani kwa Ana, alafu mtu huyo akawa anawaangalia na kufanya wagundue kuwa ni Moza. Kwa mara ya kwanza Ana alishikwa na uoga ambao hajawahi kupata kabla. Walifunga mlango haraka haraka na huku wakihema juu juu, hakuna alielewa kwa wakati ule. Ila walijikuta tu wanaenda tena chumbani kwa Moza, ila kwa wakati huu napo alimkuta amekaa kitandani katika siku zote. Leo mkojo ulimtoka Ana kwa mara ya kwanza, tena mkojo wa uoga kabisa. Walifunga tena mlango na kukimbilia sebleni huku akihema juu juu na kukumbatiana mama na mtoto. Kwa wakati huo hakuna uchawi walioweza kuufanya, maana uwepo wa Moza uliwachanganya kuwa ni mzimu au kitu gani. Hata sebleni hawakuweza kukaa tena, kwa uoga wakafungua mlango na kukimbilia nje. Kitendo hiki kilimshtua pia mlinzi aliyekuwa kalala. Aliamka na kwenda kuuliza kuwa tatizo ni nini. Ana alikuta akiropoka, "Kuna mzimu ndani." Ndiyo, kuna mzimu wa Moza. Ghafla akahisi kama eneo hilo linatingishwa, yani kama mtu anatingisha ardhi, kisha wote wakazimia. Rosie, Ana na mlinzi wao. Rosie, Ana pamoja na mlinzi wao. Palipokucha wale mapacha wajiandaa kutoka kama kawaida yao. Na wazo lao walihisi kumkuta mama yao sebleni, ila hawakumkuta. Muda kidogo Sara naye akatoka na kuwauliza kaka zake, eti mama ameshaondoka? Sijui, si wenyewe hatujamkuta hapa sebleni. Nimeenda kumwangalia chumbani kwake nimemkosa, sijui atakuwa wapi. Si tunaondoka bwana. Nisubirini, yani jumba lote hili mniache peke yangu? Mbona zamani ulikuwa unaweza kubaki peke yako? Ushasema zamani, siku hizi mambo yamebadilika sana. Nisubirini bwana. Wakamsubiri dada yao ajiandae, alipomaliza akatoka, kisha akatoka nje ili kuondoka. Ila wakashangaa walipotoka kumuona mama yao, mdogo wao pamoja na mlinzi wakiwa chini wamelala. Maana walipoamsha waliamka na kushangaa sana. Sara alimuuliza mama yake, "Mama, imekuwaje?" Sina jibu kwa sasa. Yule mlinzi aliinuka na kwenda kwa lindo lake, kisha Rosie na Ana waliinuka na kwenda ndani. Ila muda huo Rosie aliomba wanawe wasiondoke, wamsubiri kwanza. Ikabidi wamsubiri, kwani hakuna aliyekuwa anajua mama yao amepatwa na nini. Wakati ameenda kujiandaa, walienda kumuuliza mlinzi kuwa ni kitu gani kimetokea. Mlinzi akamwambia hata mimi sielewi. Huelewi kivipi? Yaani sielewi, sijui hata imekuwaje mpaka nimelala hapa. Kwa hiyo hujui ni kitu gani kilitokea? Sijui kweli. Yaani sijui kabisa. Wakamwacha na kurudi ndani wakimsubiri mama yao na Ana. Baada ya muda kidogo mama yao akatoka na swali la kwanza alimuuliza Sara, "Salome mbona sijamuona, kaenda wapi?" Salome aliondoka jana na kurudi tena. Ah, sawa jamani, leo mkitoka naomba muda wa kurudi mnisubiri hadi niwapigie simu. Kwa nini Rosie amewaambia watoto wake hivyo? Ukitaka kujua hili na majibu yote ya mwendelezo wa mkasa huu utakuta hapa hapa Simulizi Club. Nami Leila Timboya ndio nitakuletea mkasa huu wa kweli kabisa. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari za simu 06 88050331. Karibu sana katika channel zetu za Simulizi Club. Unaweza kutufollow Instagram, Facebook na mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club.